Bandarini SACCOS. Ndugu mwenyekiti, ndugu makamu mwenyekiti, viongozi wa ushirika mkoa na wilaya, viongozi wa bodi ya Bandarini SACCOS, wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali na zile bandari za nje, wageni waalikwa, makampuni yaliyoshiriki kwenye shughuli yetu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha One Stop Center, bado eneo letu hili la bandari ya Dar es Salaam, na mimi ndiye mwenyeji wenu, hata kama mmeitwa na viongozi wa chama chetu hiki cha ushirika, lakini mimi ni mwenyeji wenu kwa maana ya himaya ya bandari ya Dar es Salaam, na hapa pia ni sehemu yangu. Kwa hiyo karibuni sana, ukumbi mzuri, mahali mlipokaa pazuri. Niwaombee shughuli tutakazozifungua leo ziendelee vizuri na mkubaliane katika yale yote mtakayokubaliana. Jambo moja tu la kushauri kabla sijasoma risala yangu, basi niwakumbushe wenzangu tuwe na kawaida ya kumwomba Mungu kabla ya kuanza hizi shughuli. Au nakosea? Hilo nadhani amelisahau kidogo waandaaji. Nadhani tunakuaga na sala kwanza kabla ya shughuli hizi, kwa sababu yote sio kwa uwezo wetu, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo itoshe mimi basi nichukue nafasi hiyo kuwaombea ninyi. Anaambiwa kumbe mmeshasali, mimi labda ndio nilikuwa sijaswalishwa sasa. Kwa hiyo basi mniombee mimi sasa nitakayefungua hii semina, basi Mungu anipe uwezo wa kuyasema yale niliyokusudia kuyasema. Tuseme amin. Haya, ndugu mwenyekiti, mimi nina maneno mafupi sana ambayo nimeyaandika ili nisipotoke na watu wasije wakayapotosha. Sasa nitayasoma alafu mwisho nitaongea kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ninayo furaha kubwa sana. Mimi nimepata uteuzi tarehe 16 mwezi wa 9 2022 saa 6 mchana. Ndio nimeingia katika nafasi hii, labda ndio iliyonileta hapa. Kwa hiyo huu ni mkutano wangu wa kwanza kushirikishwa kwenye Bandarini SACCOS. Kwa hiyo pia niwashukuru kwa kuniona mimi niwe mgeni wenu rasmi wa kufungua hii shughuli ya leo, na niwaahidi kabisa kushirikiana nanyi kwa wakati wote wa shughuli zenu. Kwa nini mmeniteua? Inaonyesha imani kwangu kwamba unaweza ukatushauri, unaweza ukatuelekeza, na sio kwa sababu nyingine. Tupo viongozi wengi kweli. Kwa hiyo kwa imani hiyo niendelee kuwashukuru ninyi kwa kuniteua kuja kufungua hii semina yenu. Niwapongeze pia viongozi pamoja na wawakilishi kwa uwakilishi wenu Kwa wanachama. Ukishakuwa mwakilishi, maana yake una kundi kubwa sana huko nyuma. Kwa hiyo unakuja kwa niaba ya wengine. Isingekuwa rahisi kwa wote wanachama kama tulivyo, basi tukapata ile elimu ambayo leo tunataka kuitoa, isipokuwa wewe sasa unatakiwa kuichukua na kuipeleka kwa wale unaowakilisha. Kwa hivyo kazi hii mnapaswa kuifanya kwa imani kubwa, kwa umakini, na wala isije ikaishia tu hapa ambako mtakuwa mnapokea hiyo elimu. Nimeambiwa dhima ya warsha hii ni kujenga uwezo sasa kwa wawakilishi wetu kutenda yale majukumu yetu kama wanachama, kama wawakilishi wa Bandarini SACCOS kwa umakini zaidi. Ni imani yangu kwenu kuwa baada ya semina hii mtakuwa mmefahamishwa maboresho yanayoendelea na yaliyofanyika kufikia dhima hii ya kustawisha wanachama kiuchumi. Wito wangu kwenu juu ya warsha hii ni kuhakikisha mnazingatia mtakayoelekezwa, mtakayoelezwa, msiaache na wala msiyatupe kwenye ukumbi huu. Twende tukawaambie, tukawajulishe wale wenzetu ambao hawakufika katika ukumbi huu. Ndugu mwenyekiti, mmenijulisha kuwa kauli mbiu yenu ya Bandarini SACCOS ni ujenzi wa wanachama imara, kwa maana ya Building Empowered Members. Hii inamaanisha kuwa wanachama ni wamiliki wa SACCOS ambao wanawezeshwa na kustawisha ili kukidhi mahitaji yao kiuchumi, kijamii kupitia Bandarini SACCOS. Timizeni wajibu wenu kwa kutumia huduma za SACCOS hii yetu ya Bandarini ili kuepuka kukimbilia kwenye taasisi ambazo wote tuna ushahidi nazo zimetuletea matatizo makubwa sana kiuchumi. Kweli sio kweli? Narudia hapo. Lazima tuweke mkazo sasa kwenye taasisi yetu hii ya Bandarini SACCOS kujijenga kiuchumi ili kuepuka sasa kuingia kwenye crisis mbalimbali za madeni makubwa yasiyoweza kulipika, ambayo msingi wake sio kukusaidia wewe isipokuwa kutengeneza faida zaidi za kwao. Kwa hiyo tuitunze Bandarini SACCOS kama chombo chetu kinachoweza kutuinua kiuchumi na kuondokana na matatizo yetu na kujenga sasa plani zako za kiuchumi na kifamilia. Ndugu mwenyekiti, nimefahamishwa kuwa mtakuwa na siku mbili za kupatiwa semina na baada ya hapo mtakuwa na mkutano mkuu ambao mada kuu zitakuwa ni kupata uelewa juu ya mwakilishi mwenye ufanisi, elimu ya bajeti, kufahamu juu ya masharti ya sera mbalimbali za chama pamoja na kupokea taarifa mbalimbali katika mkutano mkuu. Rai yangu kwenu, siku hizi mbili mzitumie vizuri kwa kuhakikisha unadadisi, unahoji, unatoa maoni na mapendekezo kwa ajili ya kujenga uelewa mpana juu ya yote utakayowezeshwa ili ikuwezeshe kuwaelimisha wengine wale unaowakilisha. Ndugu mwenyekiti, nimefurahishwa kuwa SACCOS yetu sasa, nikisema SACCOS yetu na mimi mwenyewe ni mwanachama pia kwenye hii SACCOS. Ninachukua hela. Sio tu mwakili, sio tu mgeni rasmi, lakini na mimi pia ni mwanachama wa hii SACCOS. Kwa hiyo nikisema SACCOS yetu ninamaanisha kweli ni SACCOS yetu kweli. Tuna idadi ya wanachama 1500, nimeambiwa hiyo. Hii ni idadi ndogo ukiangalia na wingi wa wafanyakazi wa mamlaka kwa maana ya bandari zote. Kwa hiyo kazi tulionayo mbele yetu pamoja na mambo mengine ni kuongeza idadi sasa ya wanachama waingie kwa wingi Bandarini SACCOS, na wataingia kwa sababu ya ushawishi tutakaoujenga na elimu tutakayoipata hapa. Mtu hawezi kuingia tu hivi. Mimi nadhani walikuja nikiwa security, walikuja kina Ernest kunielimisha. Niwaambie, nilikuwa na notion mbaya sana miaka kadhaa nyuma kuhusiana na hii SACCOS. Ilikuwa na matatizo makubwa sana. By then nilikuwa hapo juu ghorofa 34. Ilikuwa kila wakati ni kusikiliza kesi. Sio? Tunaelewana wanachama? Lakini tuseme wazi kwamba kwa kiasi kikubwa mmepambana na matatizo ya SACCOS hii, na sasa hivi kwa kweli usipojiunga na Bandarini SACCOS basi wewe una shida zako nyingine. Lakini ni SACCOS nzuri. Walikuja na mimi siku hiyo hiyo nikajaza fomu na kujiunga na hii SACCOS kwa sababu kuna utulivu na yale wanayasema ndiyo yanayosimamiwa na wala hakuna kesi, hakuna malalamiko kama ilivyokuwa hapo awali. Nadhani mlipambana sana kuijenga SACCOS mpya. Lakini niendelee kusema kwamba nimeambiwa kwamba ninyi humu kama manager alivyokuwa anasema, mmetoka katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwawakilisha wengine. Idadi kama alivyosema, mlitakiwa muwe 122 katika huo uwakilishi. Sina uhakika kama mmefika wote, lakini kama nilivyosema awali, hebu twende sasa tuyachukue haya na kuyapeleka kwa wenzetu. Pamoja na majukumu mengine mtakayoelezwa, natoa wito kwenu wawakilishi, mkawe mabalozi wazuri kwenye maeneo yenu ya kazi ili kuongeza idadi ya wanachama kwa kutangaza mema. Mtangaze mema mazuri, mjenge ushawishi kama mimi nitakavyokuwa balozi kwa kuwaambia watu kwa nini usijiunge na Bandarini SACCOS. Na nyinyi mnaweza mkaona kama jambo dogo. Sitaki kutaja taasisi nyingine zinazosaidia watu kiuchumi. Nyinyi wenyewe mashahidi, hakuna hata mtu ambaye hajai access benki hapa, si ndio? Hajaisogelea benki kutafuta mkopo. Kweli sio kweli? Sera za serikali kila siku wanapiga kelele kwamba angalau zile riba zifanyeje, zipungue. Lakini wakati labda serikali wanafanyia kazi hilo, sisi tukiwa na chombo imara kama hichi cha Bandarini SACCOS, maana yake tunaongeza sasa wigo wa kutatua zile shida na kutoingia sasa kwenye matatizo ya mikopo mikubwa au mikopo chechefu, mikopo isiyolipika. Na ndio maana hata sisi kama management ya TPA tunapofikia mahala ya kutaka kufanya jambo fulani, tunaangalia one third huna, si ndio bwana? One third huna, mnatuletea matatizo. Ingia hapa Bandarini SACCOS, wanakufahamu vizuri, mambo mazuri hivi sasa, na hakuna hizo changamoto kama nilivyosema zilizokuwa hapo awali. Ndugu mwenyekiti, Bandarini SACCOS itakuwa na maana kwa wanachama wake ikiwa itasaidia kubadilisha hali za wanachama. Yaani ile subject matter yetu, core function yake lazima iangalie hawa, lazima itazame wanachama wake, lazima ibuni mbinu mbalimbali za kuwainua kiuchumi hawa. Tunayafanya mambo mazuri, nimeona kwenye TV, ma corporate yale social responsibility, si ndio? Mmefanya kazi nzuri na niwapongeze kweli. Nimeona Temeke mmechukua watoto wale walemavu na nini, wameona mambo mazuri. Toa bima ya afya nimeona kwenye TV. Lakini pamoja na yote hayo, lazima tuwaangalie sasa hawa wenye SACCOS yao. Ndugu mwenyekiti, mimi nimepewa jukumu la kuja kufungua hii semina.
Kwa hiyo kazi yangu ni ndogo sana, niwahakikishie kwa mara nyingine kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, management nzima ya TPA, sisi tunathamini nguvu yenu kwa wanachama wenu ambao ni wafanyakazi wa bandari. Mnapoleta utulivu wa kiuchumi kwa wanachama ambao ni wafanyakazi wa bandari, na sisi kama TPA tunapata utulivu wa kiutendaji. Hawa kama tutawawezesha wanachama wakawa na uchumi mzuri, hautokutana na matatizo ya watu kutohudhuria kazini ili apalangane na kutafuta hela huko, sio? Hela itakuwepo au mnasemaje bana? Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana ya uwepo wa Bandarini SACCOS na kazi nzuri inayofanyika hivi sasa ya Bandarini SACCOS na utulivu kwenye mabandari yetu. Kwa hivyo tunathamini sana, na ndio maana nipo hapa, na kesho pia kama sio DG au naibu mkurugenzi mkuu atakuja kufungua mkutano mkuu. Kwa nini? Kwa sababu kazi hii sisi kama management tunaithamini sana. Niendelee kusisitiza tuongeze wigo. Nataka mimi tukija kwenye mikutano yetu tuseme hivi sasa tuna wanachama zaidi ya 2000. Hiyo kazi inawezekana. Inawezekana kwa sababu kila mmoja kama atatoka ataenda huko, usimwambie tu jiunge, mueleze yale mazuri, alafu yeye atafanya alternative choice, si ndio? Rational choice. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Atalinganisha faida za Bandarini SACCOS ni zipi na hasara za kutojiunga pia ni zipi. Ataona faida ni kubwa sana. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo sisi tusiishie tu hapa, na nisingependa watu wasiondoke ondoke, sio? Wasikilize yale yote yatakayozungumzwa kwenye semina hii ili kuyachukua sasa na kwenda kuwa balozi kwa kuongeza idadi ya wanachama. Na mimi niendelee kutoa rai kwa uongozi mzima wa Bandarini SACCOS, yani kuwa wabunifu, tengeneza mipango mizuri mizuri, au sio bwana? Mtu anaona kweli ligorofa hilo hapo kajengewa, au sio? Au unasemaje? Mtu anaona anapokea milioni 50 mkopo, si ndio? Watu watakimbilia kweli kweli huko, mimi nakwambia. Au mnasemaje? Yani lazima mbuni liwe lisakosi moja likubwa, hata mtaji wake uende kwenye bilioni 5 10 huko, mwisho wa siku tuanze kuibadilisha na kuwa benki. Hilo sasa nimechomekea, nyinyi wenyewe mnajua, na mrajisi sijui yupo hapo, yeye mwenyewe anajua taratibu zake. Lakini niseme tu kwamba sasa nitamke rasmi semina hii au mjumuiko huu umefunguliwa, na niendelee kusisitiza mimi kama mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam na management nzima ya TPA tupo tayari kusikiliza, kuisaidia Bandarini SACCOS iwe kubwa zaidi na iendelee kushamiri. Ninyi wawakilishi, msikubali kuokota okota maneno mabarabarani. Moja ya shida ya hivi vyama hivi ni maneno ya kuokota okota huko. Unaokota maneno alafu ndio linakuwa kama vile ndilo ajenda. Mnaua chama wenyewe. Sijui kama mnanielewa katika hilo. Walinzi wa hiki chama ni nyinyi wenyewe. Ukiokota maneno huko barabarani, lichukue hilo neno, viongozi wapo hapo, sio? Taanza kusema hapa Ernest ananenepa, yule hakuwa hivyo, alikuwa mwembamba, tayari hela zetu hizo zinaingia huko, kumbe huyu ana miradi yake ya kuku. Nenda kaulize, sijui kama unanielewa vizuri. Mlisho hakuwa mnene, hebu angalia saizi kapata UPD tayari. Mnaua chama, mimi nawaambia very serious, mnaua nini? Chama.
Msiokote maneno barabarani. Na nyinyi kama mtu anazungumza jambo ambalo sio sahihi kwenye chama hichi, kwenye SACCOS hii, mfuate kiongozi. Sijui kama tunaelewana vizuri. Ni hiari yenu kuokota maneno mlibomoe hili SACCOS ambalo linaenda vizuri au kuliimarisha zaidi na kulitetea popote. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kunikaribisha na niwaombe radhi kama kuna watu au maneno yangu niliyoyaandika yatakuwa yamewakwaza, lakini ujumbe wangu ni kwamba tuimarishe hii SACCOS kwa maendeleo yetu sisi wenyewe, kwa faida zetu sisi wenyewe. Bandarini SACCOS, Bandarini SACCOS. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Asante.